Tumejitolea yani tumekuja kwenye maandamano, tumejitolea kwa roho zetu moja kwamba mheshimiwa amefanya vizuri, kwa hiyo akifanya vizuri binafsi unajitoa kwa roho moja.
Hem, mwambie kitu kimoja labda yule kijana ambaye kwenye wakati uchaguzi yeye apendai kabisa kupiga kura, anasemaga oh, wapige wasipige fresh tu. Mwambie neno moja labda la kumshauri.
Yaani mimi namshauri apige kura. Mimi sidhani kama kuna mtu sasa hivi hatapiga kura. Sifikiri hilo.
Ulifikiri kabisa?
Yaani silifikiri hilo.
Grupu la Mama Ongea na Mwanao ikishirikiana na Uzalendo Kwanza, tulionelea kwamba tusije tu katika kuzindua kampeni, lakini lazima tufanye kitu Dodoma kushirikiana na mbunge na serikali ya mkoa kwa kifupi, na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma.
Ndio. Yes. Ndio.
Tukasema tuwezi kuilaza siku ya Ijumaa ilale hivi hivi, na tupo vijana wa Magufuli ambao tuna dhumuni la kuamsha na kusapoti kuhakikisha kwamba tunampata kiongozi bora na si bora kiongozi.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa zaidi, kwanza ni washukuru wasanii wa Mama Ongea na Mwanao, wasanii wa Uzalendo Kwanza, wote kwa nafasi yao kutoka nyumbani majumba yao kuja hapa kumuunga mkono kiongozi wetu, rais wetu John Pombe Magufuli na Mama Samia Hassan Suluhu.
Au sio? Hicho. Ndio. Ndio, dao Rais John Pombe. Lakini ndio. Lakini mkuu, na nimeweza kuona katika uchaguzi wa mwaka huu umekuwa kidogo tofauti, wasanii mmepewa kipaumbele hasa. Nini hasa dhumuni ya hichi kitu?
Kwanza nikisema huyu ni zaidi ya kiongozi, kwa sababu kutupa tu fursa wasanii kugombea, wengine kukatwa, wengine kupita, umeshanielewa?
Ndio, wajumbe wametutesa sana.
Yes. Sasa hili ni jambo jema kwetu, linaanza kuonyesha njia ya kujitambua, na bado tunaweza tukapita, akipita kwa kishindo, vyeo viko vingi tu, watu watapata, umeshanielewa?
Ndio. Kitu nilichofurahi katika uchaguzi wa mwaka huu kwamba hata yale mabifu ambayo yalikuwa sugu kabisa kama Wema na Kajala, Irene Uwoya na Tesi hapa, kama yameweza kuvunjika na kuungana kuwa kitu kimoja. Nini unaweza kusema kama kiongozi na hawa kama ndugu zako wadogo zako ni kivitu kama hivyo?
Nalipongeza kundi la Mama Ongea na Mwanao, limewakuta, yes.
Mama ongea na mwanao.
Limeweza kusawazisha maugomvi yote, na mimi nawaahidi tu kundi la Mama Ongea na Mwanao kesho litashangaza tena maajabu, Snura na Shilole watakumbatiana.
Ndio. I say, kama unakumbuka Shilole na Snura, kitu ambacho kwa inaendelea, mimi na imani utakuwa unapata mengi. Mimi naomba nikulete na nikuoneshe mambo ambayo yanaendelea mengi zaidi. Tuko na Tabu Mtingita hapa. Mama, habari yako?
Poa mambo.
Umechoka sana.
We nimetembea.
Umetembea kweli Tabu?
Wewe unashangaa nini? Sisi ndo mpango nzima.
CCM?
Mpango nzima.
Kwa nini?
Tunaona maendeleo. Unajua kuna mtu anaongea hapo anakuwa bla bla. Sasa Magufuli ana bla bla.
Haina bra.
Magufuli live.
Mambo ni lala.
Alafu umewahi kuona rais wa kwanza kuwa kama mganga kienyeji? Corona imekuja akatoa dawa, watu wamepona. Haijawahi kutokea.
Mimi ni mmoja wa coordinator Mama Ongea na Mwanao.
Ndio.
Ni kikundi ambacho kinamsupport rais wetu John Pombe Magufuli ili kufanikisha tunashinda kwa kishindo kikubwa kama tulivyosema.
Na nimeweza kuona katika uchaguzi huu kwa tofauti kidogo, wasanii wamepewa vipaumbele sana na baadhi ya makundi kama Magufuli Gang, Mama Ongea na Mwanao, Wazalendo. Hii ni nini hasa? Hii nini chachu yake?
Kwa sababu wasanii tumejitoa, kwa sababu ni kiukweli rais wetu vitu vingi kafanya na vizuri na vinaonekana, sio vitu vya kujificha.
Ndio.
Kwa hiyo yani hilo sio tatizo yani.
Ndio.
Hata wewe mwenyewe unaona Tanzania ya mwanzo na ya sasa hivi ni tofauti yani.
Watu wanasema sasa hivi ndio wameanza kupata mafanikio na wameyaona. Wewe kwako ikoje?
Mimi Tanzania naiona kama Ulaya sasa hivi, nikipita ni Ubungo pale, nikienda airport pale Tazara, mimi mwenyewe najiona kama niko South Africa au niko au kama Dubai fulani hivi, au sio bwana?
Kitu huu una kama LA fulani inakataa. Bwana, bado tupo kwenye maandamano haya hapa.
Photocopy.
Awote.
Mimi ni kada mzuri, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Tabata.
Ndio. Tabata.
Ninakipenda chama na ninasema chagua CCM, chama dume, chama lenye nguvu, chama linalotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama linalojali wananchi wake, chama linalojali wanyonge, chama linalojali maskini, chama linalotusomeshea watoto wetu bure.
Chagua. Ndio. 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 Ndio.
Mambo yote ni CCM.
CCM. Vijana.